Jukumu langu la msingi ni kusimamia majengo yote ya mfuko pamoja na plots zote za mfuko. Karibuni kwenye project yetu inafahamika kwa jina la Dungu project, ambapo hapa tuna jumla ya uniti zinazokaribia kufikia 800 za nyumba. Sasa kama mnavyofahamu, mfuko wa hifadhi ya jamii jukumu lake la msingi ni kulipa mafao. Lakini ili tuweze kulipa mafao tumekuwa tukiwekeza maeneo mbalimbali. Na miongoni mwa maeneo ambayo tumekuwa tukiwekeza ni kwenye kujenga majengo, na majengo haya tumekuwa tukiyatumia kupangisha na mengine tumekuwa tukitumia kuuza. Kwa Dar es Salaam project kwa ajili ya kupangisha na kuuza ziko maeneo mengi. Tuko na nyumba kwa ajili ya kupangisha karibia wilaya zote za Dar es Salaam, lakini kwa Kigamboni pamoja na kwamba tunapangisha tumekuwa tukiuza. Nyumba ambazo tunauza kwa huku Kigamboni kuna hii project ya Dungu, lakini tuna project nyingine inaitwa Kijichi na project nyingine inaitwa Tuangoma. Sasa hapa tulipo Dungu tuna units ambazo zimegawanyika katika makundi matano. Kuna nyumba ya bei ya chini kabisa inauzwa shilingi milioni 131, inayofuata inauzwa shilingi milioni 148, inayofuata inauzwa shilingi milioni 192, alafu inayofuata inauzwa shilingi milioni 236 na ya mwisho inauzwa shilingi milioni 497.
Hiyo ndio ya kwangu hiyo.
Yeah. Sasa hizi nyumba kama nilivyosema tumetaja bei tofauti tofauti. Kwa nini zinatofautiana bei? Zinatofautiana bei kwa sababu zinatofautiana pia ukubwa. Kuna nyingine zina vyumba vingi. Nyumba ya milioni 497 ina vyumba vinne, lakini hizi nyingine zilizobaki zina vyumba vitatu vitatu. Lakini bado tofauti ipo hata kwenye ujenzi kuanzia material, lakini pia hata ile build up, eneo lililotumika kujenga vinatofautiana ukubwa. Maeneo mengine ni makubwa zaidi ukilinganisha na maeneo mengine.